Welcome to Heavenly Breath TV.
Wote hakuna mwenye hawezi fanya hivyo hapa. Haleluya. Tunaweza hubiria majirani wote na turuke hiyo plot ya iko next kwa haraka. Haleluya. Lakini kama hatuwezi fanya hivyo, ningetaka nikuambie bado hatujafa. We need to die. Haleluya. Tunahitaji kufa. Biblia inasema kama hii mbegu haitakufa, hiyo mbegu haitatokelezea na matunda ama mazao mengi. Kwa hivyo pia unaweza kaa katika mwili wa Kristo, na Mungu alitaka ukue evangelist ambao ni mkubwa, mwinjilisti ambaye atahubiria Kenya mzima, aanze kuenda East Africa na Afrika yote akiendanga. Unaweza ukae na tabia fulani kwa nyumba ya Mungu ikuzuilie kufanyika ule mwinjilisti, ikusime. Kwa maana pia Roho wa Bwana pia yeye hawezi kuwa ati yeye sio wa haki, akuje akufanyishange vitu ambavyo huja qualify kufanya. Haleluya. Kama wale wa hapa duniani walimu, Teacher Karen, hata kama anakupenda namna gani ukiwa mtoto wa hiyo class, ukianguka hawezi kusema huyu nampenda sana, wacha nimvukise. Ehe, anampea resort zenye ni zake. Mtoto akaona vile mtoto wake anafanya. Hata Roho wa Bwana ni hivyo. Haleluya. Kama Mungu alipanga wewe utoke Mukuru kwa Reuben akupeleke mahali kama estate yote ile, na anaona bado wewe ukienda kule vile unafanya watu wanashukiana hapo, anaona bado utaenda kule kwa estate kufanya wamama wachukiane, anasema kaa kaa hapo Mukuru. Wacha huyu aka. Kwa nini aende afanye watu wasikuwe na amani? Kwa nini aende akasokole amani ya Kileleshwa? Mahali watu wameishi na amani, na mahali wamama wameishi wakienda chama, wakiambiana Mama Kamau, haleluya, tuko kwako leo. Ukienda pale Mama Kamau atembelewi tena, juu amekuwa mchawi. Mungu anasema kaa na uchawi wako hapo. Kwanza hiyo ya mdomo. Mpaka wale sasa, mpaka siku utahitimu. Ukifika pale uwe uko na tabia ya kule. Sasa Mungu, na by the way unaona Mungu ukiwa na tabia ya kule bado hawezi kuwa sio Mungu wa haki aendelee kukuweka mahali ambapo ustahili. Bana anakung'oa kwa haraka, sasa anakupeleka huko. Praise God. Kwa nini Mungu akupeleke kwa hiyo biashara ukaue biashara za wenyewe? Na unajua wewe ni prophet. Sasa anasema wewe kaa hapo kwanza. Kaa hapo mpaka siku utahitimu. Kwa nini uende kwa hiyo kampuni ufanye msee wa mtu pale avutwe kazi? Wewe ndanda. Wakikushindania hapo na director. Director aseme we ni msee garagaria, we enda. Nibaki peke yangu. Mungu anasema wewe kaa hapo wewe ndanda. Huyu msee asomeshe watoto kwanza. Haleluya. Yaani kwa nini Mungu akupeleke kwa hiyo kampuni ambao manager na supervisor mwingine hapo waanze kukupigania, ufanye supervisor apelekwe nyumbani na ako na watoto? Hapana, Mungu atasema wewe kaa kaa. Kaa kaa sasa wewe, ili supervisor akikuja umwambie nimeokoka. Manager akikuja umwambie nimeokoka. Ili wakikutana huko wanasema, "Hey, hako kasichana kanasema kameokoka. Tutakuja ukavuta hii kazi." Wao wanakupangia mambo ingine lakini si kuvutisha watu kazi huko. Praise God. Naye Mungu atakupigania. Haleluya. Ni kujengwa kwanza. Lakini kama wewe ni ule wa kuenda pale na usababishe mzee wa mtu apelekwe nyumbani, wewe hata ukiwa Mungu unaweza pea huyu mtu kazi kwa hiyo kampuni? Minister, ukipewa hiyo kiti ya Mungu Utapea huyo msichana kazi kwa hiyo kampuni? Sasa Mungu anasema kaa kaa. Kaa kaa kwanza. Praise God. Kwa hivyo ningetaka ujue hakuna kitu kwa hii dunia huwezi ukawa. Hakuna kitu Mungu hawezi kupea kwa hii dunia ili hali kwanza afanye kazi ndani yako. Akufanyie kazi wewe. Hakuna pesa Mungu hawezi kupea. You can be a trillionaire. Wacha na billionaire. But lazima Mungu kwanza akufanyie kazi. Unaweza kuwa kitu yote kwa hii dunia, lakini lazima kuna kazi itafanyika kwako. Sio sasa juu Nicholas, juu wewe sasa ni kijana na Celestine na wengine. Ati juu sasa Mungu upita. Juu Mungu amekupea Land Cruiser. Ile haupandi hivi. Unajua kuna gari tunapanda hivi. Kuna gari tunapanda hivi na kuna gari tunapanda namna hii. Sasa wewe Mungu amekupea yenye unapanda hivi. Pita. Alafu sasa unaangalia unasema na Martin wanafanyanga nini kwa hii dunia? Na hii miaka yao. Hawana kitu. Nini shida ya kina Martin? Hapana. Mungu akiona bado uko na hiyo kitu atakuweka eka. Lakini akiona sasa hii kitu hakuna, sasa anakupea hiyo yenye nikiwa bado unaniuliza ulikuwa unaenda njia gani Martin? Leo ni venye nilikuwa naona nitafika hapo Roysambu. Nikikudrop hapo Roysambu ni sawa. Sasa ukiwa hivyo Mungu anaachilia. Lakini si kuona unasema hey, hiyo kiatu ya Martin nimeona iko na bubi sana. Kuingia kwa hii gari ni noma. Na juu sitamwambia piga pige blast, wacha nimuache tu. Wewe sasa so hakuna kitu Mungu aweze tufanyia. Hiyo ndio namaanisha. Lakini karakta zetu je, ziko aje? Haleluya. Sasa hiyo uko na pesa hivyo, ukisikia mtoto wa jirani hayuko shule, kwanza kusema wasee nao wananga akili. Kazi yao ni kuzaa tu. Hujasikia watu wakisema hivyo dunia hii? Kazi yao ni kuzaa tu, lakini hawajui mambo ya watoto. Kama hivyo ndivyo, basi na wewe bado, na wewe Mungu ataendelea kukuweka mbali na hizo vitu mpaka siku sasa ataona umeingia. Haleluya. Na ndio maana lazima Mungu atupitisie. Lazima Mungu atupitisie. Hii pesa sio ile pesa ya pata potea. Ati mumeuza shamba hewa hapa milioni 2. Unajua kuna watu wanauza shamba hewa milioni 2. Kwa Mungu si hakuna hewa. Kwa Mungu ni haki. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akikuweka kiwango ya ngiri 100 kuna haki ameona ndani yako. Akikuweka kwa half a million kuna kitu ameona. Akikuweka kwa milioni kuna kitu ameona. Akiendelea kukupandisha kuna kitu anaona kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. So ni lazima tukupe wapendwa. Lazima tufe ili tutokelezee na mazao. Kama Yesu pia hakukufa, sisi hatungepatikana. Wangedhubutu waseme yeye ni mwokozi hatakufa, atakaa hapa kwanza akiwa umri wa kijana miaka yote, sisi hatungeokoka. Lakini ile siku Shetani alijifanya sasa anamumaliza, akafa. Hapo hapo ndipo alitokelezea na mazao yetu sisi, tukapokea Roho wa Bwana. Haleluya. Ni kufa. Ni area gani hujakufa? Lazima ujichunguze. Pande gani hujakufa? Manager. Huu karani wa banki ni manager siku hizi. Manager James. Haleluya. Na tunataka aende hivyo mpaka tusikie siku moja anaitwa Director James. Sasa huyu manager James anajua ni area gani bado yeye mwenyewe. Haleluya.
Na si yeye peke yake, hata Martin, kila mtu hapa anajua ni area gani bado. Eh? Tukikukanyaga kidogo hivi tutajua ni area gani wewe bado. Lakini bado kama hatujakukanyaga ni haleluya, tunaenda ni sangwe haleluya, ni nyimbo za Sayuni. Haleluya. Hujawahi fanya kesi ya watu wameokoka? Unauliza brother, na brother si tumeokoka? Anakuambia weka wokovu kando hapa sasa. Sasa nikumaliza hiyo hajakufa, kuna area hajakufa. Mimi nimeshafanya kesi mpaka nikaiachia mahali. Nikasema hii kesi tutaendelea siku hiyo ingine sasa. Juu nimeona hii hata tukilala hapa. Unauliza brother, na si tumeokoka? Anakuambia hii si kuokoka sasa, weka wokovu kando. Sasa utaweka wokovu kando namna gani? Eh? Haleluya. Na ukifuata hata ile kitu ni kusameana tu, just imagine. Na mtu ako pale ako very honest, yeye anataka tu wasameane. Kiu brother anakuambia huyu mtu vile alinifanya, weka wokovu kando. Sasa kwani kuna mbingu ingine? Na wale yani mbinguni hakutavika chochote kilicho kichafu. Na kutosamehe ni uchafu. Haleluya. Kwanza Biblia inasema, kwanza Yesu hiyo kitu alihitaji hata kwa maombi, tusamehe wengine kama jinsi. Kwa hivyo kama wewe kuna watu umebebana na wao, my brother, haujakufa, hata kama walikufanyia kitu inakaa namna gani, lazima uwasamehe. Praise God. Hata kama ulipata walikuwa wamepanga jama ya kukutoa hii dunia, pastor, walikuwa wamepanga hii jama ya kukuondoa huku duniani, lazima uwasamehe. Praise God. Ni kukufa. Ni kufa. Na Biblia inasema sasa tukikubali kukufa tunatokelezea na mazao mengi. Yaani kumaanisha after you die kuna authority unapata. Na ndio maana si kila area unastahili ukisimama hapa unatuelezea sana. Hebu sungusa hiyo area unatuambia uko sawa kwa hiyo area. Haleluya. Usije ukatuelezea kitu ambayo wewe bado. Usije ukatuhubiria hapa kuhusu kusamehe, lakini we uko na magunia ya kilo 1000 umebeba ya kutosameheana. Haleluya. Ni utuhubirie ile kitu ambayo utufundishe ile kitu unajua hii nimeshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Si utuelezee huu wapendwa, ni kusamehe, ni kusamehe, na tukikufuata mtu amebeba mpaka mama yake. Yaani mama yake mwenyewe amemkwasa. Mama, hebu niambie na jirani, jirani atakukwasa kiwango gani? Mimi kuna mzee alinisangaza sana, mzee wa miaka 60. Anaambia mama yake, huku unajua huku nisomesha. Sasa nikashindwa. Yaani wewe mzee wa miaka 60 mpaka wa leo hujasamea mama, hakukufundisha, hakukupeleka shule. Miaka 60 hujasamea mama. Eh? Sasa wewe niliangalia mzee sasa ni vile hatujaruhusiwa kupiga mtu kofi, hiyo ningepiga kofi. Sasa mama wa miaka 8 anaelekea 90 unamuitisha nini wewe mzee? Tena unaongelesha mama kama huyo vibaya. Hauoni ni laana wewe unapokea? Eh? Hujasamehe baba na mama. Je, na mimi mtu wa kutoka huko Mount Kenya East? Eh? Celestine, mimi na wewe sasa, mtu wa kutoka huko Mount Kenya East na wewe na hujasamehe mama hapa, lakini Celestine amemsamehe. Ni mfano nafanya, eh? Jua kuna watu wako na maneno mingi sana. Naweza sema hivyo usikie. Si ulisikia Celestine hajasamehe mama? Hapana.
Ni mfano nimefanya. Haleluya. Ndio nauliza kama tuseme kuna kesi kama hiyo kwa Celestine na mimi, na mama. Je, na mimi mtu nimetoka huko? Si mimi hata hii kijana si unaona iko na nguvu? Mimi hata ni kofi nitakula. Na niambie msai wacha kuleta mchezo hapa. Haleluya. So ni kufa. Haleluya. Mungai, karibu sana. Umetupotelea sana. Ama sio Mungai yule? Oh. Oh, unajua nime na anaendelea kibadilika. Na hii kijana inakuanga sawa. Haleluya. So ni kubadilika. Last Sunday nataka tuangalie kitabu tulisoma hapa last Sunday. Romans 12. Romans 12 verse 1 inasema, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Mtume Paul alikuwa anawasihi sana, anasihi brethren kwa neema zake Mwenyezi Mungu waitoe miili yao kama dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawaambia wala msifuatise namna ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio maana mimi hata waibaji, hata nikifungulia televisheni nione mwimbaji anaimba wimbo hata inawaka moto, mimi huwa naangalia sana mwili yake pia. Siangalii kila kitu, siangalii ati uimbaji peke yake, naangalianga pia mwili wake, hizo nywele zake amesifanya namna gani. Kama hizo manywele zake ni malasta X, bado hajatoa mwili wake kuwa dhabihu mbele za Bwana. Sasa utakuja utuvulia hi man, Bwana Yesu asifiwe man, fanya hivi rasta zinakufunika huku. We Bwana wacha bwana. Haujakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi huwa naangalia sana. Ati huyu mtu alikuwa anaongoza nyimbo pale kwa TV na muangalia vizuri. Ati umevaa unatembea hivi ukiimba imba hivi kama dunia na kuangalia najua huyu hajakufa huyu. Praise God. Biblia inasema tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Hiyo ni kufa tafadhali. Hiyo ni kufa. Kuna tabia mwili yako ilikuwa nazo. Ni kufa, umekuwa kitu kingine. Praise God. Yeah. Hata Niki, kuna wakati Niki alikuwa ana, sisemi kunyoa hivyo ni vibaya. Alikuwa ananyoa hivi na hivi anaacha manyele kubwa hapa hivi. Lakini tuliendelea hivi nikaona ameanza kuja sikikuja kidogo. Tukaendelea nikaona zinaendelea kukua kidogo. Haleluya. Na tukaendelea nikaona hata ni kama amenyoa kabisa. Ndio niliwaambia hii kitu ni process. Na kama Roho wa Bwana ni mwalimu, hakuna mtu alifundisha Nicholas. Ehe. Aliendelea tu pole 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 pole. Na si alikuwa powerful. Alikuwa powerful. Kama tu mbele benye yako powerful hata leo. Praise God. Lakini ukikwama hapo kwa hiyo tabia, ati watu siku hizi wanatengeneza manywele hivi sijui. Sasa unamuona ameweka vitu wako ati ndio sasa anaongoza. Wewe wacha. Si mahali mimi niko. Wewe utaongoza mahali pengine. Lazima nikupime. Najua huyu hajakufa bado.
Huyu hajafa. Eh? Mtu akifa lazima utajua huyu amekufa. Praise God. So kwa wokovu Biblia inasema tubadilishwe. Hapa Biblia inasema Yesu anaangalia tabia. Unajua watu sasa ukiongelelea kama ni mavazi unasikia watu wanasema huo Mungu haangalii mavazi, anaangalia. Mimi nimekuambia anaangalia. Hii mwili anasema itolewe hapa ikuwe dhabihu, anaangalia inavalishwa namna gani. Eh? Praise God. Na wengine na wao si ni Sunday peke yake. Hmm? Eh. Haleluya. Wengine Sunday peke yake ndio tunajuanga ndio siku ya wokovu. Kuanzia Monday mpaka Saturday huko kwa barabara na mahali pengine naweza nikavaa ini, hata kwanza nichukue kapicha hivi nikatume kwa Facebook. Praise God. Nimesema ni kufa. Hata wakati uko kwa bathroom peke yako unajua mimi nimekufa, nimeokoka. Hata wakati uko kwa nyumba yenu peke yenu, hata kama ni ya rumu 12, unajua mimi nimeokoka. Na si kwa sababu kuna mtu ako hapo. Chris, wakati unachokosa huko kwa barabara, sisi hatuko hapo. Si ni ukweli? Sasa hapo ndipo unasema mimi nimeokoka. Hapo ndipo unatangaza msimamo. Haleluya. Kwa hivyo wokovu si Sunday. Sunday watu wameokoka wewe. Sunday hujaona Sunday. Sunday hata kuna dini zingine ukiingia kwa hiyo kanisa mabasi ni meupe. Na wengine wamelelewa na wamenenewa na Roho wa Bwana, wakatolewa kiwango ya weupe wakapewa yellow na wengine red. Katikati ya huo uwanja. Lakini ya watu kutoka Monday mpaka Saturday ukikutana nao utashangaa. Praise God. Kwa hivyo wokovu si ya Sunday. Eh? Biblia inasema tusifuatishe namna ya hii dunia. Kwani namna ya hii dunia ni gani? Eh? Namna ya hii dunia. Na huwa mimi nauliza, kulikuwaje ile kitu nilikuwa, unajua wakati wa zamani secular ndio nilikuwa naona waimbaji wale wakikuwa na manywele hizo nasema na nini nini na marasta na whatever. Ilikuwaje mpaka hii tabia ikakuja ikaingia kwa kanisa? Si ni watu walifuatisha namna ya dunia? Walifuatisha namna ya dunia. Biblia imetukataza. Kwa hivyo kama kuna kitu unajua unapenda ya mtu wa pale nje, we ni kutoka unatoka. Kuna namna unafuatia sasa. Hata unatamani gari, hujafuata huu mtu ameipata kwa njia gani? Mtu amepeana mpaka mtoto wake ndiye apate gari, na wewe unaanza kutamani maisha yake na gari yake, lakini hujui amesaa toa mtoto wake kafara. Eh? Praise God. Hapo usifuatishe namna ya dunia hii, mngojee Bwana kwa subira. Haleluya. Ndiye Bwana wa mbinguni atayatenda matendo ya wokovu kwa maisha yako, na tutaona matunda. Biblia inasema mti inajulikana kwa matunda yake. Kama umeokoka, zaa matunda ya wokovu. Nikikuja kwako leo, ita hata majirani wasalimie pasta wenu. Hiyo ni ngumu kidogo. Haleluya. Nasema Pastor Siome akinitembelea pale Kahawa West, Naweza ni yani nifanye tu fulani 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 fulani, kujeni msalimie pastor wetu, huyu ndiye pastor huwa ananilea. Ni wangapi wanaweza kuwa na hiyo ujasiri? Kwanza wengi ni kusema na isijulikane huyu ni pastor wangu, isijulika. Kwa nini isijulikane? Kwa maana hapo kwa plot umepuatisa namna ya dunia hii. Watu wakipigania maji unapigania, watu wakipigania kamba za nguo uko hapo, watu wakisengenya ule mama amepata mtoto juzi uko hapo. Wewe ndio unasema haki ya watu hata hawakuwa wamejipanga. Mtoto amebalishwa tuguo tule tulikuwa twa watoto wa zamani. Wewe wacha bwana. Sasa utatoa ujasiri wapi ya kusema au pastor wetu amenitembelea? Familia ingine hapo inakuona inasikia imesho na dunia ipo itoke huku, na wewe uko hapo ukisema huyu pastor wetu amenitembelea. Haleluya! Ni kufa na si tukufe. Haleluya, tufe, tukufe. Haleluya, ni tukufe. Kwa hivyo mpendwa, ni wewe uchunguze maisha yako, ujue ni pande gani nimepakisa. Ile hasira niko nayo ikipimwa imepika kiwango gani? Haleluya! Uangalie maisha yako, ukate kauli ya kufa. Na nimekuambia kukufa ni process, ni pole pole. Ndio maana pia tunavumiliana, kwa maana leo hii niko hivi, lakini hujui kesho nitakuwa nini. I am in a process. Pia usije ukaona ni kana kwamba we umehama hii dunia ukiweza kushinda vitu zingine. Hapana, you are here still. Kuna wakati ulikuwa mahali fulani ukasaidiwa. Haleluya! Amuka kwa miguu yako.